Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza historia moja ya ajabu sana ya binti mmoja aitwaye Juana Maria au Karana. Binti huyu basi aliishi peke yake katika kisiwa kimoja huko Marekani kwa muda wa miaka 18 bila kuona na mtu yoyote yule, na kisiwa hicho hakikuwa na mtu hata mmoja. Kwa hiyo aliishi akichangamana na wanyama na aliishi kwa muda wa hiyo miaka 18 mpaka pale alipokuja kuokolewa na watu waliogundua kwamba kule kulikuwa bado kuna binadamu. Lakini kabla hatujasimulia historia yake, twende moja kwa moja tujifunze kidogo historia ya kisiwa cha St. Nicholas. Kisiwa cha St. Nicholas ni moja ya visiwa vidogo vilivyo karibu na mji wa California huko Marekani. Kisiwa hiki kiko umbali wa kilomita 98 toka California na hakina wakazi ndani yake. Kisiwa hiki ni kidogo tu, kina ukubwa wa takriban hekari 14,562. Kisiwa hiki sasa kiko chini ya miliki ya nchi ya Marekani na hutumika na jeshi la maji la nchi hiyo kama sehemu ya kufanyia mazoezi na kujaribia silaha. Moja kwa moja twende sasa tukaangalie hii historia ya huyu binti anayeitwa Juana Maria. Juana Maria anayejulikana zaidi kwa jina la Lone Woman of St. Nicholas Island alikuwa ni mzawa wa Marekani na mmoja wa kabila la Nicoleno. Nicoleno sasa ilikuwa ni moja ya makabila ya kale kuwepo huko Marekani, ingawa kwa sasa kabila hilo halina wazungumzaji tena. Binti huyu aliishi peke yake katika kisiwa cha St. Nicholas, California kwa muda wa miaka 18, yani kuanzia mwaka 1935 hadi mwaka 1953 alipookolewa toka katika kisiwa hicho alichokuwa akiishi bila watu wengine, yani alikuwa akiishi peke yake na kisiwa hicho, katika ndani ya kisiwa hicho huku akichangamana na wanyama. Binti huyu anasadikiwa kuzaliwa kabla ya mwaka 1811. Kisiwa cha St. Nicholas kinasadikiwa kukaliwa na binadamu ambao ni wazawa wa nchi ya Marekani zaidi ya miaka 10,000 iliyopita. Na wakati sasa wazungu walipofika katika bara la Amerika katika nchi ya Marekani, kisiwa hiki kilikaliwa na makabila mawili. Kabila la kwanza liliitwa Chumash lililokuwa upande wa kaskazini, na kabila la pili liliitwa Tongva, na kabila hili sasa lilikuwa upande wa kusini. Kabila la Juana Maria sasa ilikuwa ni moja ya makabila madogo madogo yalikuwa chini ya kabila kubwa lililokuwa linaitwa Tongva. Mwanzoni sasa mwa miaka ya 1540 wakati nchi za Ulaya sasa zikitafuta makoloni Afrika, Asia na sehemu zingine duniani, Juan Rodriguez Cabrillo aliyezaliwa kwa Mhispania alifika katika kisiwa hiki kwa ajili ya sasa ya kutafuta makoloni, na alipokiona basi aliazimia kuwa kisiwa hiki kitakuwa mali ya nchi ya Uhispania. Katika miaka ya 1814 sasa, wakati wakazi hao wakiendelea kuwepo katika kisiwa hicho, kulitokea sasa wavuvi wa samaki kutoka kaskazini mwa Amerika waliofika kuvua samaki karibu na kisiwa hicho. Sasa baadaye kukatokea ugomvi kati ya wakazi wa kisiwa hicho cha St. Nicholas na wavuvi hao juu ya eneo la kuvulia samaki. Ugomvi huo sasa haukuwa mdogo, ulikuwa mkubwa. Baada ya ugomvi huo sasa wavuvi hao waliamua sasa kufanya uhasama mkubwa na wakazi hao, kwa sababu hawa wavuvi hawakuwa na uhusiano wowote, yani hawakuwa na blood relationship. Wale walikuwa ni wazungu na walitoka, nilivyosema, walitoka Alaska. Na walivua chini ya kampuni ya Kirusi na Kimarekani, na kampuni hiyo iliitwa Russian American Company. Baada ya ugomvi huo sasa hawa wavuvi walivamia na kuwaua wakazi wengi wa kisiwa cha St. Nicholas kwa tuhuma za kwamba walimuua mvuvi mwenzao. Baada ya tukio hilo sasa watu kuwa wamekufa kule, wakawa wamebaki watu wachache sana, na maisha yakawa ni ya vitisho sana, kwa sababu sasa hawakuwa na amani na walijua pengine labda wangekuja kuuawa na kumaliziwa tena.
Baada ya tukio hilo sasa, wamisionari wa shirika la Mtakatifu Franciscan waliokuwa sasa upande wa nchi kavu walifanya utaratibu wa kuomba wakazi wa kisiwa hicho waliokuwa wamebaki wahamishwe na kuletwa eneo la bara, jambo ambalo hatimaye lilifanyika, na hii sasa ilifanyika kwa ajili ya kuokoa kizazi kilichokuwa ndani ya kisiwa hicho. Sababu kubwa pia ya kuhamishwa kwa watu hao ilikuwa ni hofu kwamba kisiwa hicho pengine kingeweza kufunikwa na bahari kutokana na mawimbi makubwa wakati huo yaliyokuwa yakipiga katika kisiwa hicho. Kwa hiyo mwaka 1935 Novemba, Charles Herbert alifanikiwa kuwaondoa wakazi wachache wa kisiwa hicho waliokuwa wamebaki. Wakati watu wote sasa walipokuwa wamekusanywa kuingia katika ngalawa ili sasa wote wahamishwe, Juana Maria hakuonekana alipokwenda. Kwa kuogopa upepo mkali na mawimbi makali na tufani iliyokuwepo, nahodha wa ngalawa aliamuru ngalawa ianze kuondoka na Juliana Maria akaachwa nyuma. Lakini maandiko mengine yanasema kuwa Juana Maria alirudi toka aliruka kutoka kwenye ngalawa na kurudi katika kisiwa hicho baada ya mdogo wake wa kiume kuachwa nyuma, na baada sasa ngalawa ilikwishaanza kuondoka, na yeye sasa akawa amewaomba wale viongozi kwamba bana warudishe ngalawa ili waweze kumtafuta mdogo wake, waweze kumchukua, lakini walipokataa basi akaamua kujirusha kwenye maji, na wengi walijua tu kwamba amekufa kutokana na mawimbi makali yaliyokuwepo, lakini basi kumbe alisurvive. Hivyo tangu mwaka 1935 binti huyo aliishi peke yake katika kisiwa hicho hadi mwaka 1953 alipogunduliwa kwamba kuna binadamu aliyekuwa akiishi katika kisiwa hicho, na alipotafutwa sasa akapatikana na kuhamishiwa nchini Marekani. Binti huyo alikutwa amevaa sketi iliyotengenezwa kwa manyoya na anaaminika kuishi katika pango karibu na mahali alipokuwa amekutwa, maana walipokuwa wakimtafuta tafuta basi walimkuta karibu na pango na waliamini kwamba alikuwa akiishi ndani ya pango hilo, kwani walikuta kama kuna namna fulani kama mtu anaingia na kukaa na kulala, na ingawa sasa hakuweza kuelewana, maana lugha yake wakati huo haikuwa inaeleweka kwa watu wengine. Baada sasa ya kuchukuliwa alipelekwa St. Barbara Mission huko California, na lugha yake sasa haikujulikana na mtu yoyote. Hata walipoletwa wale wakazi wa zamani wa kisiwa hawakuweza kabisa kuelewana naye, bali kwa maneno machache tu yaliyoshabihiana kidogo. Wakati huo huyo binti sasa alionekana kuwa mtu wa miaka 50 hivi, lakini sasa ngozi yake ilikuwa inaonekana kukwaruzika sana kutokana na mfumo wa maisha aliyokuwa akiyaishi, lakini alionekana kuwa alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Sasa kutokana sasa na kutojua lugha na kutoelewana na watu wengine, alipenda tu kuongea na kuimba nyimbo zake mwenyewe ambazo hakuna aliyezielewa, na pia alikuwa akivutiwa sana na kushangazwa na maisha aliyoyakuta ugenini kule. Mfumo wa maisha aliyokuta watu walivyokuwa wanakuja kumtembelea kumuona, alikuwa akishangaa sana, kwa sababu ni kama vile alikuwa ameshasahau kabisa mfumo wa maisha hayo. Lakini sasa majuma 7 tu baada ya kuletwa ugenini, Juana Maria aliaga dunia kwa ugonjwa wa kuhara. Inasemekana kwamba sababu za kufa kwake ni mabadiliko ya chakula alichoanza kula, kwani mwanzo alikula matunda, nafaka mbichi na majani ya mboga mabichi. Hivyo chakula kipya kilimsababishia ugonjwa huo na hatimaye akawa ameaga dunia. Na aliaga dunia sasa tarehe 19 Oktoba mwaka 1953. Jina la Juana Maria halikuwa jina lake kimsingi la awali, bali alipewa tu jina hilo kwani jina lake halisi halikujulikana, na unajua tena sasa na lugha yake haikuweza kutambulika, kwa hiyo wakaona wampe jina hilo tu. Hata hivyo kisiwa hicho pia hakikuitwa St. Nicholas wakati wao wakiwa wanaishi kule, kiliitwa tu baadaye na wakoloni waliofika kipindi kile, yani wazungu walioenda kuitawala nchi ya Marekani.
Mmoja wa waandishi wa riwaya aitwaye Scott O'Dell alitunga riwaya iitwayo Island of the Blue Dolphins, yaani kisiwa cha dolphin wa blue, akitumia historia ya binti huyo, na kitabu hicho sasa kilipata umaarufu mkubwa sana na kikauzwa sehemu nyingi sana. Ni kitabu ambacho kilielezea historia ya huyo binti, lakini alitumia fasihi kidogo. Kwa hiyo huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya binti huyo aliyeitwa Juana Maria, aliyeishi maisha ya kutisha kabisa na yenye kusikitisha kabisa, na ikatimiza kabisa ule msemo wa Waswahili unaosema kwamba kabla hujafa hujaumbika, na wengine wanasema ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Hiyo ndio ikawa mwisho kabisa wa historia ya huyo binti, na mpaka sasa ameweka rekodi ya kuwa na historia ya ajabu kabisa katika sayari yetu ya dunia. Asanteni sana, karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa. Usisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine wajifunze zaidi. Asanteni sana.